Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Motivation UK? Ukiona sura hii ujue hakuna la ziada zaidi, ni kuwa imekuja kukupa chakula cha akili. Na leo katika kukupa chakula cha akili, mada yetu kuu mezani ni kuhusu vijana na fursa ya ajira katika dunia ya kidigitali. Wakati vijana wengi wakilalamika kuhusiana na swala zima la ajira, tutaenda angazia leo kuhusu ni namna gani teknolojia inaweza kumfanya kijana akajiajiri yeye mwenyewe. Ni namna gani kijana atatumia mitandao ya kijamii kujiajiri. Katika kufanikisha mada yetu siku ya leo, tutakuwa naye mkurugenzi katika taasisi ya Wazo Chanya, Razak Muba, na mimi ni Zairish Ali, mtangazaji wako wa jana, juzi na leo. Karibu ungane nami. Mr. Razak Muba, tunapozungumza kuhusu kijana na fursa ya ajira katika ulimwengu wa kidigitali, huwaga ni kitu gani hasa tunamaanisha ili kumweka source wetu kupata kujua yani ni kitu gani tunazungumza hasa?
Shukran sana. Nafikiri kwanza hiyo ni mada nzuri sana na imekuja wakati mwafaka. Kwa sasa hivi kuna malalamiko mengi kwamba teknolojia imekuja kuchukua baadhi ya ajira za watu fulani fulani.
Yes.
Lakini binafsi kama mkurugenzi wa Wazo Chanya, mimi naamini kwamba katika maisha ya mwanadamu hakuna katika kipindi ambacho tumepata bahati kubwa kama kipindi hiki, kwa sababu maendeleo ya sayansi na teknolojia, hasa maendeleo ya kidigitali, yametusaidia kutufungulia milango ya fursa nyingi sana. Zamani fursa zilikuwa zimebanwa na watu fulani, lakini sasa hivi fursa imekuwa ni kitu huria. Ni vile wewe ambavyo utakuwa unataka kupata hizo fursa. Kwa mfano, tukitolea fursa ya kujifunza, kwa sababu maarifa ndo kila kitu. Kupitia mifumo ya kidigitali sasa hivi swala la kujifunza limekuwa ni rahisi sana kuliko zamani. Lakini kwa mfano unataka kujifunza labda skills fulani ambayo unaona kabisa itakusaidia kwenye maisha yako, kupitia mifumo ya kidigitali ni rahisi, unaweza ukakaa ukafanyaje ukajifunza pasi kuanza kuhangaika kutafuta darasa lilipo na vitu vingine. Lakini pia tukizungumza katika mawanda mazima ya biashara, zamani ilikuwa ni ngumu sana katika masuala ya kutangaza biashara, tulikuwa tunatumia gharama kubwa sana, na ndio maana makampuni makubwa ndio walikuwa wanaweza kutangaza biashara. Lakini sasa hivi kupitia digital platform tuna uwezo wa kutangaza biashara zetu vile tunavyojisikia. Yaani mimi naweza nikatengeneza products au nikawa natangaza huduma zangu kupitia mitandao ya kijamii, kupitia status yangu na sehemu kama hizo. Kwa hiyo binafsi tukizungumzia swala zima la maendeleo ya kidigitali kwenye soko la ajira na maendeleo ya ajira, kwangu mimi naona imekuja imefungua fursa nyingi sana. Tukianza kuzieleza nafikiri tunaweza tukakesha.
Umegusia kuwa ni ishu ya digitali imekuja kuibua fursa nyingi kwa kijana. Je, ni kwa namna gani kijana anaweza kujiajiri kutokana na digitali ambayo ipo? Ni kwa namna gani kijana anaweza kujiajiri yeye mwenyewe? Umezungumzia ishu za biashara, ishu za status na mambo kama hayo. Ni kwa namna gani, ni vigezo gani kijana anaweza kuzingatia yeye mwenyewe kujiajiri kupitia digitali?
Kwanza sasa hivi tushukuru tuna simu janja, smartphone. Tunasema smartphone ni ofisi mpya ya kila kijana. Yaani mtu sasa hivi ukimiliki smartphone na una access ya internet, basi hiyo ni ofisi mpya ya kijana.
Mpya.
Kwa sababu kupitia simu yako unaweza ukakutana na wadau, unaweza ukatengeneza mtandao wa watu kupitia simu yako. Kwa mfano sasa hivi watu wanafanya biashara, sio lazima tukutane physically tuonane, unaweza mkaweka mzigo nani product kwenye yes, status, si ndio?
Status.
Kwa mfano mimi saizi niliwaambia natengeneza kitabu nauza. Sio lazima nianze kukutana na watu. Ni ebook yangu nimetumia app ya Snippe, naweka kitabu changu, mtu anapata kitabu chake na mimi napata pesa yangu. Kwa hiyo umeona sasa huo mfumo ambao umerahisishwa hapo. Lakini sasa hivi sio lazima uwe na jengo. Unachotakiwa kuwa uwe na page ambayo ina followers wengi ambayo inaweza kutembea. Sasa hizi maduka mengi wanasema we are open, we are open.
Yeah.
Lakini ukimtafuta sidhani kama utakuta kuna duka ambalo analo. Anachofanya, ana vitu vyake nyumbani, anajaribu kudesign mazingira, anatangaza product zake, anatangaza huduma zake, ni rahisi kufikia wateja, anatuma, anafanya delivery na maisha yanaendelea. Kwa hiyo mifumo ya digitali imeondoa umbali, mifumo ya kidigitali imeondoa swala la kuchelewa. Sasa hivi mambo ya umbali na kuchelewa hakuna. Tukija tukizungumzia artificial intelligence sasa hivi imeingia hapa ambayo inatumika sana. Artificial intelligence imekuja imerahisisha kazi. Kazi ambayo ilikuwa uifanye wiki, unaweza ukaifanya dakika 10. Kazi ambayo ilikuwa inabidi mfanye watu 20, unaweza ukafanya peke yako. Kwa hiyo Kwenye ile production line, yani wewe mchakato wako wa uzalishaji wa kitu chako ulikuwa unahitaji labda watu wengi na gharama kubwa, lakini sasa hivi imekurahisishia nini? Gharama. Unafanya kwa gharama ya chini kabisa, rasilimali watu wachache, lakini pesa nayo ni chache. Kwa hiyo hii imetusaidia sana. Kwa hiyo binafsi mimi nasema fursa ni nyingi. Nafikiri next time tutapata nafasi kuzungumza kwa namna gani hii tunaweza tukaiangalia fursa za kidigitali zilizopo peke yake kwa sasa hivi.
Umegusia kuhusu AI, akili unde. Je, tunajua ni fursa ambayo umesema inaweza kusaidia kupunguza muda, kupunguza ishu ya kufanya kazi, inafanya kazi kwa spidi AI. Lakini je, AI ni vipi inakuja kuathiri maisha ya kijana moja kwa moja? Kwa sababu kama sehemu ilikuwa inahitaji watu 100, ikiwekwa AI inaweza ikafanya na ikakosesha vijana ajira. Sasa teknolojia kama hivyo inaathiri vipi maisha ya kijana moja kwa moja, japokuwa ina faida, na ni zipi athari zake?
Kwanza watu tusiogope. Unajua haya mabadiliko hayajaanza leo. Kihistoria tukizungumzia AI au artificial intelligence, tunazungumzia zaidi ya miaka 50. Wakina Newman walianzisha huu mfumo wa namna gani mashine inaweza ikafanya kazi ya kazi za binadamu zikafanywa na mashine. Lakini pia mabadiliko sio ya AI tu. Ukifuatilia miaka karne ya 19 kulikuwa na Industrial Revolution. Industrial Revolution ilisababisha mgogoro mkubwa duniani, hasa nchi za Ulaya. Watu wakaanzisha Chartism, wakaanzisha Luddism, wakina Ned Ludd, kusoma historia. Jambo ambalo walikuwa wanavunja mpaka mashine, wakiamini kwamba ujio wa mashine umekuja kuondoa watu kufanya kazi. Kwa hiyo kwanza tujue kabisa kwamba historically swala la mabadiliko kama haya ya kiteknolojia au ya kisayansi sio swala geni duniani. Lakini nini kilitokea? Watu walijifunza kwamba tunawezaje kuishi katika haya mabadiliko. Kwa hiyo watu wakajifunza masuala ya uinjinia, wakawa maopereta wazuri, watu wakajifunza namna ya kutengeneza bidhaa mbalimbali, watu wakaanza kuintroduce masuala ya ujasiriamali. Ndio hapo watu wakaanza sasa kuacha kutegemea kazi, unaanza kujifunza nini? Ujasiriamali. Kwa hiyo tukija kwenye AI, haya kwanza ni mabadiliko ya kawaida, tuyapokee. Cha msingi tunachopaswa kukijua ni namna gani tunaweza kutumia AI katika kurahisisha mambo yetu. Mimi nitolea mfano watu ambao wanatumia AI. Juzi juzi hapa nilikuwa nasoma taarifa inaonyesha kuna watoto wametenganishwa vichwa vyao kwa kutumia mfumo wa nini? Mfumo wa AI. Na tafiti zinaonyesha ifikapo 2030 kama mtu hana knowledge hata kidogo kuhusiana na masuala ya artificial intelligence au akili unde, basi soko litamwacha, dunia itamwacha na ulimwengu utamwacha. Kwa hiyo sisi tunachosisitiza watu wajifunze matumizi ya AI, waielewe, alafu pia waunganishe kwenye maisha halisi ili tuendelee. Lakini tukiweza kusema kwamba tunalalamika kwamba hizi habari sio, AI imekuja kuondoa kazi, hapana. Tukiwa kwenye upande wa positive mind, tukiwa na mawazo chanya, kuiangalia AI katika upande wa production, yani tukiangalia AI katika upande wa productive, imeleta vitu vingi sana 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 sana.
Umezungumza kuwa vijana wajifunze kuhusu kutumia AI, lakini bado tunaona kuna wimbi kubwa la vijana wakiwa wanalalamika ajira hamna, ajira hamna, ila digitali ipo na inaweza kuwafanya wao wajiajiri. Je, unadhani vijana ni ukosefu wa elimu kuhusiana na AI, hawaifahamu, au tatizo kubwa huwa ni nini hasa?
Binafsi mimi naweza nikasema ni ukosefu wa maarifa kuhusiana na mabadiliko haya makubwa ambayo yametokea katika ulimwengu wetu. Vijana wengi wanalalamika kwa kuilalamikia AI kwa sababu bado AI haijafanyaje, hawajaijua. AI haijaja kuondoa kazi ya mwanadamu. Ilichokuja kukifanya kumpunguzia majukumu mwanadamu, alafu awe na muda zaidi wa kufikiri. Na ndio maana mara ya kwanza nikasema AI imekuja kuleta sasa hivi tutegemee ubunifu mkubwa katika ulimwengu. Yaani watu watakuwa wanabuni sana kwa sababu AI haiwezi kubuni. Kitu chochote kinachofanya ni programmed. Lakini pia tutegemee watu ambao watakuwa na level kubwa ya humanity, yani wale wenye utu, si ndio? Watakuwa wanapata fursa kubwa kwenye huu ulimwengu kwa sababu AI haina nini? Haina utu. Kwa hiyo AI sio kitu ambacho kimekuja kuchukua uwezo wa mwanadamu, ila AI ni sawasawa na unavyotumia kikombe. Yaani kikombe utachukua, utaweka maji, utakunywa, then utakirudisha. Na baadaye ukitaka kukitumia, unakitumia.
Mr. Razak Muba anasema kuwa AI ni kama kikombe, unaweza ukatumia na ukarudisha. Ni kwamba kijana, amka leo, Tumia digitali katika kujinufaisha. Ni kwamba hata hiyo AI yenyewe inahitaji uongozi wako wewe. Kwa hiyo tujitahidi kuitumia AI kwa maslahi ya kwetu.
Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunatakiwa kujifunza soft skills. Yaani soft skills tunazungumzia kwa mfano tuna uwezo wa kuzungumza kwa sababu tunatumia digital platform. Uwezi kama huna public speaking nzuri, unaweza ukashangaa vitu vingi vinafanyaje, vinakupita. Kwa sababu watu wanataka uwasilishe mada, uwasilishe wazo, watu ili wakulipe. Lakini uwezo mwingine ni uwezo wa masuala ya hizi digital skills ambazo mahususi kama ni graphics design, kwa sababu dunia sasa hivi imeenda sana kwenye digitali. Watu wanataka posters kwa ajili ya biashara zao, watu wanataka website, watu wanataka video, watu wanataka vitu vingi ambavyo vyenyewe vimelalia kwenye nini? Kwenye masuala ya kidigitali. Lakini ujuzi wa mwisho na wa muhimu kabisa kwa mimi nilichokipanga leo tunaita emotional intelligence au tunasema akili ya kihisia. Dunia ya sasa hivi ina makelele mengi sana. Ukiingia mtandaoni unakutana na taarifa nyingi ambazo zote zinaingia kwenye kichwa chako. Lakini pia unakutana na washauri wengi, vyote vinaingia kwenye kichwa chako. Lakini pia kuna taarifa nyingi za kuogofya. Yaani unaambiwa kitu fulani, ajira hakuna, sijui masuala ya hali ya hewa yamekaaje. Kwa hiyo ujuzi wa akili ya kihisia tunategemea wewe mtu uwe na uwezo wa kwanza wa kudhibiti hisia zako, lakini pia wa kutambua hisia za watu wengine. Mimi naweza leo nikaja ofisini nikakutana na mtu kakasirika. Inabidi nijue kwamba huyu mtu amekasirika, alafu na mimi nijue namna ya kuishi naye kutokana na hali yake. Kwa sababu sasa hivi hilo ndo tatizo kubwa sana, kwa sababu muda mwingi tuna interact na vitu ambavyo si binadamu. Muda mwingi tunakuwa kwenye kompyuta, muda mwingi tunakuwa kwenye simu. Kwa hiyo swala la hasira, swala la hisia kuwa juu ni jambo la kawaida. Kwa ujuzi wa mwisho ambao mimi naupendekeza ni emotional intelligence, ili mtu aweze kuwa sawa, hisia zake aweze kudhibiti, lakini pia azitambue hisia za watu wengine.
Asante sana Razak Muba kwa kutupa chakula cha akili siku ya leo. Kabla sijaondoka, nikukumbushe mfuatiliaji na kijana wa Motivation UK, teknolojia na digitali ni leo, sio jana. Jifunze, amka, upambane. Kwa heri na bye bye.